Kwa sasa hakuna kitu kinawauma mashabiki wa Yanga kama kuitwa majina ya ajabu kama vile utopolo, wa matopeni, gongowazi na kadhalika. Pengine jina pekee linaloweza kuwa linawatia ahueni na kuwatia moyo katika nafsi zao pindi walisikiapo ni lile la timu ya wananchi. Msimu unaokuja Yanga si wa kimataifa tena, wanabaki na hadhi yao ya kuitwa utopolo, lakini hali hii inaweza kuzuilika kwa sababu kinachohitajika ni kujipanga kuanzia nje hadi ndani ya uwanja. Maeneo matano ambayo Yanga inabidi wayaboreshe ni eneo la safu ya ulinzi, eneo la kiungo na pia upande wa mashambulizi. Ingekuwa ni amri yangu, lingepita fagio kubwa la chuma au panga lenye makali ili wachezaji hewa na wasiohitajika katika kikosi cha Yanga waondolewe. Ni ukweli usiofichika kuwa mabadiliko lazima yaje na gharama, lakini pia lazima yawe na maumivu kwa baadhi ya watu. Pengine ni muda mwafaka wa kuwaacha waende zao hawa akina Yikpe, Bernard Morrison, Papi Kabamba Shishimbi, Mrisho Ngasa na wengineo ambao wewe utanisaidia kuwataja. Iko wazi kuwa Yikpe hana hadhi ya kucheza Yanga. Morrison pia ana kiburi ambacho kitaendelea kuitafuna klabu siku hadi siku. Hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya klabu. Heshima ya Shishimbi itaendelea kusalia Jangwani, lakini ni muda mwafaka inabidi awapishe wengine. Pengine Papa Molinga anaweza kuwa amejitahidi kuonyesha uwezo, lakini na yeye bado ana nafasi finyu kwenye kikosi cha Yanga kwa sababu ubora wake si wa kimataifa. Kazi anayoifanya pale Yanga akikabidhiwa Lusajo wa Namungo, Yusufu Mhilu wa Kagera Sugar au hata Waziri Junior wa Mbao FC, wote hao wanaweza kuifanya kwa uwezo wa hali ya juu na tukaendelea kujisifu na vya kwetu. Tuache na hizo zigira parapampapa za Diamond, tuingie sasa kwenye lengo la video hii. Katika maeneo niliyoyataja, yani ulinzi, kiungo na ushambuliaji, ukiyavunja vunja utapata nafasi tano muhimu. Pia nitakupa orodha ya wachezaji watano muhimu ambao Yanga inawahitaji. Inawezekana wasiwe hawa nitakaowataja, lakini wakawa ni wengine ambao wana sifa na ubora unaoshabihiana. Eneo la ulinzi. Nikianza na nafasi hii, kwa sasa Yanga wanaonekana kutokuwa na safu nzuri ya ulinzi. Ukiangalia misimu mitatu iliyopita ambayo yote Simba ndio iliibuka machampioni. Kwa upande wake timu hii ya wananchi katika misimu yote hiyo iliruhusu kufungwa magoli zaidi ya 20 katika ligi kuu soka Tanzania bara. Unaweza ukapata utofauti mkubwa uliopo kati ya Simba ambayo yenyewe haikuruhusu kufungwa magoli 20 au zaidi. Yanga inamhitaji beki ambaye ana uwezo wa hali ya juu, mwepesi, anayejua kuuchezea mpira vilivyo, lakini zaidi ya yote awe mwenye umri ambao utamwezesha kukaa klabuni hapo kwa muda mrefu, pengine kuanzia miaka 3, 5 au zaidi. Kwa utulivu wa hali ya juu na akili kubwa, SoccerData tumeona kuwa Mike au Michael Kibwage anaweza kuwa beki sahihi anayehitajika na Yanga ili iweze kumudu ubora wa Simba ambayo kwa miaka ya hivi karibuni imekuwa kama haina mpinzani. Beki huyu raia wa Kenya ambaye ni mchezaji wa klabu ya KCB ni miongoni mwa wachezaji wenye talanta kubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki. Umri wake ni miaka 23 ambao unamruhusu kucheza miaka 10 mbele. Mchezaji huyu katika umri huo tayari ana majukumu makubwa ya kutegemewa katika kikosi cha timu ya taifa ya Kenya, Harambee Stars. Akiwa pia kwenye umri mdogo, uwezo wake wa uongozi ndani na nje ya uwanja umemfanya apewe kitambaa cha unahodha katika klabu ya KCB. Mike Kibwage ana sifa zote za kuwa beki bora ndani ya kikosi cha Yanga. Ana uwezo wa kufanya distribution, yani kupiga pasi fupi na ndefu, anafanya tackling, ana spidi ya kutosha ambayo inasaidiwa na umri wake. Pia kimo chake kinamfanya iwe rahisi kucheza mipira ya angani, yani airballs au aerial duels. Ukitaka usipate tabu kumfahamu Mike Kibwage, unaweza ukaangalia aina ya uchezaji wa beki wa Liverpool Mdachi Virgil van Dijk. Tofauti yao kubwa ni moja tu, huyu ni Mwafrika na mwingine ni raia kutoka bara la Ulaya. Hata hivyo, mchezaji huyo wa mabingwa wa ligi kuu England ndiye role model wa Mike Kibwage wa KCB. Akipatikana beki huyu anaweza kutengeneza muunganiko mzuri na Lamine Moro ambaye anaonekana kukosa utulivu mara kwa mara. Pia ana uzito ambao muda mwingine unaigharimu Yanga. Hapa kuna tatizo kubwa. Yanga inahitaji viungo wa aina mbili ambao ni defensive midfielder na central midfielder. Kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili ni kiungo mkabaji na kiungo wa kati. Kuna muda unaweza kusema mbona Yanga tunaye Abdulaziz Makame? Tulia hivyo hivyo. Je, huyo Makame amechangia kitu gani kikubwa kwa Yanga msimu huu? Je, ukiacha Makame utamtaji nani mwingine? Juma Makapu au Patrick Yondani? Usimfikirie Papi Kabamba kwa sababu tayari nimeshamtoa kwenye mipango. Kwa Kwenye hili pia SoccerData tumekuletea mtu mmoja anaitwa Justice Blay, mkata umeme kutoka taifa la Ghana. Hivi karibuni Simba wanasema wanaye mkata umeme ambaye ni Brazil Gerson Fraga Vieira, lakini kiukweli kwa huyu Justice bado hajafika. Justice ambaye ana umri wa miaka 28 ni miongoni mwa viungo wa kabaji bora katika ligi kuu ya Ghana. Kwa sasa amerejea katika klabu yake ya Medeama akitokea Asante Kotoko alikokuwa akicheza kwa mkopo. Uwezo wake wa kulimudu dimba la kati ni sababu kuu pekee inayomfanya awe na thamani ya juu kwa sasa. Ana sifa ya kupiga pasi fupi na ndefu, kucheza mipira ya juu yani airballs, kupiga mashuti na pia kufunga. Kiufupi, Justice Blay ni box to box midfielder na Yanga wanamhitaji mchezaji wa kaliba ya aina yake ili kuimarisha kikosi cha timu yao. Swali ni je, wataweza kumudu gharama za mkata umeme huyo au chapa GSM watasimamia show? Kufikia mwaka 2019 thamani ya mchezaji huyu ilikuwa ni sedi za Ghana 300,000, sawa na zaidi ya shilingi milioni 120 za Kitanzania. Hivi karibuni thamani yake ilipanda zaidi na kufikia hadi dola za Kimarekani 200,000, sawa na zaidi ya milioni 460 za Kitanzania. Kama klabu ya Yanga wakionyesha nia ya kuhitaji huduma ya mchezaji huyo, itawabidi kupambana dhidi ya Asante Kotoko ambao pia wanamhitaji mchezaji huyo kwa hali na mali. Katika eneo hili pia Yanga wanahitaji kuongeza nguvu ya kiungo wa kati halisi, unaweza kusema natural central midfielder, ambaye anaweza kuwa na uwezo wa kufanya distribution, yani usambazaji wa mipira, vile vile mwenye ufundi na ubunifu wa hali ya juu. Kuna msemo wa Waswahili unaosema kuwa kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza, ukimaanisha kuwa kama kuna kitu kizuri hakihitaji nguvu kubwa kukifanyia matangazo. Kwa sasa kwenye soko la hapa karibu kuna kiungo wa kati kutoka klabu ya Gor Mahia, si mwingine bali ni Kenneth Muguna. Huyu mchezaji ana umri wa miaka 24 na licha ya miaka yake kuwa midogo, ni nahodha mkuu wa klabu ya Gor Mahia na amefanikiwa kuiongoza klabu hiyo kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Kenya mara mbili mfululizo. Pia mchezaji huyo amewahi kuwa mchezaji bora katika nafasi ya kiungo kwenye tuzo za mwaka 2016 za chama cha waandishi wa habari za michezo Kenya. Kwa sasa nahodha huyu ametangaza rasmi kuwa ataondoka katika klabu ya Gor Mahia. Kwa sasa nahodha huyu ametangaza rasmi kuwa ataondoka katika klabu ya Gor Mahia endapo hakutakuwa na ofa ya mkataba itakayoweza kumshawishi. Hiki ni kipindi kigumu kwa mabingwa hao wa kihistoria wa nchini Kenya ambao wanakumbwa na hali ngumu ya kifedha inayopelekea kuwa na ukata. Kama wasemavyo Waswahili, vita vya panzi ni furaha kwa kunguru. Pengine hii inaweza kuwa nafasi nzuri kwa Yanga kumsajili mchezaji huyu ambaye ana uwezo wa kupiga pasi za aina zote na kulimudu vyema dimba la kati. Sifa hizi zote zinachangiwa na uwezo wake wa kupiga mashuti ya mbali, pia kufunga magoli. Takwimu pia zinambeba kwa sababu katika msimu wa mwaka 2019-2020 amecheza mechi 20 na kuhusika kwenye mabao 21, akifunga 8 na kutoa pasi za mwisho 13. Kwa namba hizi, Yanga inamhitaji sana mtu wa aina hii ili izidi kujiimarisha kiushindani. Eneo la ushambuliaji. Hapa pia kuna jambo. Molinga hadi sasa ana goli 10 ambaye kiufupi inatosha kusema kuwa ni kinara wa ufungaji wa Yanga kwa msimu huu. Lakini inafahamika ya kwamba Yanga katika msimu huu hawakuwa na safu nzuri ya ushambuliaji. Hii inathibitishwa na idadi ya magoli waliofunga katika ligi kuu Tanzania bara hadi sasa, ambapo kwenye raundi ya 35 Yanga ilikuwa ikishika nafasi ya 4 kwenye orodha ya timu zenye idadi kubwa ya magoli ya kufunga. Timu tatu za juu ni Simba, Azam na Namungo. Kwa mantiki hii, ipo haja ya Yanga kuingia sokoni na kutafuta mshambuliaji ambaye analijua goli na mwenye hadhi pia ya kucheza katika timu hiyo ya wananchi. SoccerData inamuona Timothy Otieno kama mtu sahihi wa kuvaa majukumu ya utikisaji nyavu katika klabu ya Yanga. Striker huyo mwenye umri wa miaka 26 anakipiga katika klabu ya Tusker inayoshiriki ligi kuu ya soka nchini Kenya. Huyu ndiye aliibuka kinara wa mabao katika klabu yake na ligi kuu ya Kenya msimu huu wa mwaka 2019-2020 kwa kupachika jumla ya magoli 15 kwenye mechi 12 pekee. Hata hivyo, ligi hiyo ilisimama kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa corona na baadaye maamuzi yalipofanyika, Gor Mahia wakatangazwa kuwa mabingwa, lakini haikumzuia Otieno kuibuka kama mfungaji bora wa msimu huo. Wazungu wana kauli inayosema kuwa numbers don't lie, yaani namba hazidanganyi. Kwa kawaida likija suala la kumjadili striker yoyote yule, kitu cha kwanza kuangaliwa ni ana uwezo wa kufunga magoli mangapi. Kwa upande wa Timothy Otieno, kwake yeye namba ama takwimu zake zinaweza kuongea badala yake na kuonyesha ni jinsi gani ana Mudu nafasi ya kupachika mabao. Ndani ya misimu mitatu iliyopita, yaani kuanzia mwaka 2018 hadi 2020, mshambuliaji huyu alicheza mechi 29 za ligi kuu ya soka nchini Kenya na kufanikiwa kupachika magoli 35. Huyu mtu analijua goli hasa. Lakini ukiachana na hilo swala, Otieno ana uwezo wa kutimiza majukumu yote katika nafasi ya ushambuliaji wa kati, kuanzia kukaa kwenye nafasi ili apewe mipira, kukimbia kwa kasi, kupiga mipira ya kichwa, mashuti, kupiga chenga mabeki na kadhalika. Ana uwezo wa kushuka chini kuchukua mipira na kutanua uwanja ili apewe mipira ambayo itamfanya aongeze mashambulizi kwenye lango la mpinzani. Kwa staili hii kuna uwezekano wa kitua Yanga ana uhakika wa kufunga si chini ya magoli 15 kwa msimu. Mwingine ni Richard Djodi. Kuna watu watashtuka kuwa huyu si anacheza Azam? Ndiyo, kwa hiyo kama anacheza timu hiyo kwani hawezi kununuliwa? Lolote linawezekana katika ulimwengu wa soka. Ndo maana wazungu wana kauli inayosema kuwa everything is negotiable, wakimaanisha kuwa kila kitu kinaweza kujadilika. Hata suala la Djodi kutoka Azam kwenda Yanga nalo linawezekana. Kwa wanaomfuatilia watakubaliana nami kuwa mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji wenye vipaji vya hali ya juu na kipekee hapa nchini. Kabla ya kutua kwenye kikosi cha Azam mwaka 2019, Djodi ambaye ni raia wa Ivory Coast alikuwa akicheza katika klabu ya Ashanti Gold ya Ghana. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari kwa wakati huo, mchezaji huyu ambaye alikuwa na rekodi nzuri tu ya kufunga magoli 17 na kusaidia ama kuasisti mengine 13 katika mechi 35 alizocheza akiwa na klabu hiyo, inatosha kudhihirisha ubora wa mchezaji huyu anayemudu kucheza eneo la ushambuliaji hususan namba 10 na kiungo mshambuliaji akitokea katikati au pembeni mwa uwanja, japo yeye hupendelea zaidi kutokea katikati. Kuhusika kwenye magoli 30 katika mechi 35 ni rekodi ya kuvutia na bado kidogo atimkie kunako klabu ya Asante Kotoko kabla ya Azam kuwahi na kufanikiwa kumsajili ili waipate huduma yake. Na kwa hakika anazidi kuendelea kuonyesha ubora wake kila uchao. Ndiyo maana Azam waliamua kumwongeza mkataba hadi mwaka 2022, lakini hii pia haimaanishi kuwa hauziki. Miongoni mwa vitu ambavyo mashabiki wa Yanga wanawaonea gere mashabiki wenzao wa upande wa pili ni uwepo wa mwamba wa Lusaka ambaye ameendelea kufanya makubwa kadiri siku zinavyozidi kwenda. Endapo Yanga wakimpata Djodi au hata mchezaji mwenye uwezo wa kuendana naye, watakuwa katika ubora sawa na Simba. Pengine kuna uwezo pia wa kushindana nao kwenye kuwania kombe la ligi kuu msimu ujao. SoccerData kwa upande wetu tumemaliza. Kazi inabaki kwenu ninyi mashabiki na timu yenu. Je, Yanga itaweza kuacha kucheza kwa mazoea na kuingia sokoni ili ipate wachezaji bora na wenye hadhi ya kucheza katika klabu hiyo ambayo ndiyo mabingwa wa kihistoria, au tutaendelea kuona na kushuhudia jina la Utopolo likishika kasi huku wa kimataifa wakiendelea kutamba? Toa maoni yako. Asante.